J Grem. Nickname ni BVBFBB, Baby Voice, Baby Face, Big Brain, au ukipenda unaweza kuniita 4B. Mimi ni mkurugenzi wa kikundi cha African Top Arts Group kilichokuwepo Arusha, lakini tuna branch Kipawa. Kikundi hiki kina majina mawili kwa sasa hivi, bado hatujabadilisha jina vizuri, maana mwanzo kilikuwa kinaitwa Minama Family Arts Group. So bado hatujakibadilisha jina la African Top, maana kule Arusha tuna kikundi cha vijana cha African Top, lakini kuna kikundi cha watu wazima cha Minama Family Arts Group ambacho nacho kinatakiwa kije kibadilishwe jina kiwe African Top Arts Group. Ya mimi mkurugenzi wa African Top Arts Group ndio muasisi, mwanzilishi wa sanaa, mwanzilishi wa kikundi hiki na mwanzilishi wa art hii mpya tunayoionyesha hapa leo ya beads picha au picha za kutumia shanga. Kazi yangu kubwa kwa kweli ambayo iko katika moyo wangu sana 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 ni music. Mimi natengeneza mziki wenye ujumbe na nyimbo zisizopungua kama 220 hivi ambazo zipo vizuri sana. Kwa kweli niligundua kitu kimoja kwamba mziki wa ujumbe kuweza kusupport au kufanyia promo wewe mwenyewe tu from nowhere inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo niliona niwe na uwezo wa kugundua kitu fulani ambacho kitaweza kunisupport katika kutengeneza mziki wangu ili nisiweze kutengeneza mziki ambao hauruhusiwi au hauna maadili. Kwa hiyo mwaka 2000 wakati tunatengeneza miziki yetu, tuliwahi kuleta nyimbo yetu ya kwanza kabisa hapa Radio One. Kipindi hicho yupo Madam Rose Chitara pale alitufanyia interview ya kwanza mwaka 2001 nakumbuka. Ya tuliwahi kuingiza nyimbo pale Radio One. Lakini nikagundua kwamba yani msanii kama msanii kuna jinsi ambayo unatakiwa uwe. Kuna vitu ambavyo inatakiwa uvitimize ndio uweze kuweza kusupport kazi yako. Ndio maana unakuta wengine wana pesa, wanaweza kusupport kazi zao hata kama ni majenga, lakini anaweza kusupport kwa sababu ana income. Lakini mwingine, ndio maana unakuta hata mwingine anabadilisha maumbile yake kuvaa vitu tofauti tofauti ili mradi awe kivutio au kitu fulani. Sasa kwa namna hiyo basi au nyingine, mimi nimeweza kujiweka tofauti kidogo na baadhi ya wasanii wengine, na nikaona mimi mtazamo wangu niwe natengeneza sanaa aina mbali mbali kuweza kusupport kazi zangu za muziki, lakini vile vile kuweza kuongeza ajira kwa vijana na hata watu wazima, hata kwa walemavu. Nikiangalia nchi yangu kwa kweli watu wengi wanalalamika sana tatizo la ajira. Mimi nimeajiriwa, niliwahi kuajiriwa lakini nimeacha kazi mimi mwenyewe. Salari yangu ilishafika kwenye 550,000. Lakini huwezi, you can't believe kwamba mimi mwenyewe niliandika barua kwa director nikaacha kazi. Lakini kwa nini? Kwa sababu nina ndoto ambayo sijaweza kuikamilisha na I don't know when nitaweza kufanikisha ndoto yangu. Umeona? Kwa sababu hii kazi ya picha ya shanga niligundua mwaka 2002, 2001 baada ya kutoka hapa ITV. Mwenzangu mmoja nilikuwa naye toka hapa nani ile diwani tulikuwa tunahojiwa, mwenzangu akawa anasema yeye anatengeneza culture. Lakini mimi ni wakati kwenye interview ya Rose Chitara ile mimi niliojiwa nikazungumza kwamba mimi nimetoka kwenye udereva nini na nini, mechanics, kazi zangu zilikuwa hizo zamani. Ile nilishangaa sana, jamaa anatengeneza arts lakini haisupport ile kazi wala hafanyi kitu chochote wala haina maendeleo yoyote wala mimi mwenyewe niko naye na nilikuwa simjui, tunamjua kwenye muziki. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kitu ambacho kiliweza kunianzisha mimi kuwa mtu mwingine. Basi nikaiumiza kichwa. Kipindi hicho nafanya hayo majaribio, nilikuwa nimevaa bangili ya mkononi ambayo imeandikwa Adidas. So nilikuwa nipo sehemu moja Mbezi Luis, nipo ground hivi nimekaa peke yangu, nimetulia, nilikuwa nafikiri. Napenda sana kukaa peke yangu baada ya muda fulani fulani hivi. Ya, japo napenda watu, napenda kukaa na watu mbalimbali, lakini kuna baadhi ya muda mimi huwa napenda nikae peke yangu na feeling nafikiria nini nafanya. Basi nilikaa nikagundua kwamba watu kama wanaandika kwenye bracelets kama hii maandishi unavyoona hapa peace. Nikapata jibu kwamba yani ni sawa sana na penseli na daftari au ni sawa sana rangi na Na karatasi. Kwa hiyo unaweza ukatoa picha. Lakini nikaona itakuwa ni kitu ngumu sana. Ila nikaona kama if you will believe God, unaweza ukafanya jambo. Kasema kama unaamini Mungu unaweza ukafanya kitu kimoja kizito sana katika hili. Basi nilipata vision moja pale, nilipata ndoto moja ya mchana, lakini nikaifuatilia ile ndoto. Nikasema mimi nitajitahidi nifanye hivi. Basi niliweza kumwomba Mungu aniwezeshe, na nikawa nafanya mitihani yangu mimi peke yangu. Nilikuwa najificha kule kwenye vichaka pale Mbezi Luis, juu kidogo ya mlima karibu na kituo cha polisi. Kipindi hicho kulikuwa kuna vichaka vichaka, basi najichimbia sehemu nakaa nafanya kazi yangu. Kwa muda wa mwaka mmoja na nusu niliweza kutengeneza picha ya kwanza kabisa ndogo ndogo ya marehemu Reginald Mengi. Yaani hiyo ndio ilikuwa kapicha kangu kadogo ka kwanza nilileta hapo ITV. Ya nikakutana na kaka mmoja anaitwa Stuart, sijui yuko wapi siku hizi huyu brother. Stuart aliangalia ile picha akasema hii picha imekuwa ndogo sana, kwa hiyo tukufanyaje kipindi, wewe nenda katengeneze picha kubwa hata za baadhi ya viongozi nini, tutakusupport kwa jinsi ya kuzitangaza. Kwa kweli kutokana na mimi nilikaa mwaka mmoja na nusu nafanya uchunguzi, nilichoka sana na yani nitamani yani kama vile airekodi ile picha vile vile ilivyo, kitu ambacho kilikuwa kigumu sana. Picha moja na ndogo ambayo ina sentimita chache sana. Kwa hiyo nini nilikuwa nafanya sasa, nikasema it's okay. Nikaendelea kwenda kufanya kazi nyingine, nikatengeneza picha ya President Mkapa wakati huo yuko madarakani, nikaja nikaileta hapa Guardian, wakaitoa kwenye makala vizuri, wakaitoa kwenye habari hapo nani Nipashe nao vile vile wakairusha kwenye habari. Hivyo nikaanza mwaka 2006 tulitengeneza picha ya Jakaya Mrisho Kikwete, lakini kwa bahati mbaya kuna mtu alitudhulumu hiyo picha, kwa hiyo tuna uhakika haijamfikia president. Lakini mwaka 2007 tuliweza kutengeneza picha ya Nelson Mandela, na hii ilikuwa baada ya picha yetu ya Nyerere na iliibiwa. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa picha ya pili, picha ya nne baada ya picha ya Mheshimiwa Rais Nyerere kuibiwa. Hii ikawa ndio picha tulitengeneza. Hii ni picha ambayo tumetengeneza kwa muda wa miezi 4. Hii ni picha ya shanga, picha ambayo inaonekana huku mbele na nyuma. Picha hii tumeitengeneza kwa muda wa miezi 4, na hii picha inazungumza nini? Unajua, ndio hapo tunasema kwamba picha hizi unaweza ukaona tu kama kitu cha kawaida tu, lakini hizi picha ni story. Hii ni Robben Island. Hii Robben Island ambayo ni jela ambayo amefungwa huyu mzee wetu Nelson Mandela miaka 27. Amekaa hapa kwenye hiki kisiwa. Kwa hiyo hii picha nimeitoa katika kitabu kidogo sana, nikaikuza kwa kichwa, nikaitengeneza kwa shanga, nikaisuka, nikaifanya hivi, lakini ni kurasa mbili tofauti. Hii picha ya chini ipo kwenye ukurasa wa mwisho kabisa kwenye kitabu cha historia ya Nelson Mandela. Ndio Nelson Mandela ametoka amefanya hivi. Lakini hii picha ya juu iko kwenye page za katikati za kitabu cha historia ya Nelson Mandela. So mimi nikaunganisha moja kwa moja. Inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba mzee amekaa hapa Robben Island, umeona, kwa muda wa miaka 27. So nao ametoka, umeona, yupo nje ya gereza na anashangilia ushindi. Kwa hiyo kwanza nilikuwa nazungumza nini tena kingine hapa? Unatakiwa uzalendo mkubwa sana kufanya jambo kama hili. Just imagine 4 months, miezi 4 unamtengeneza mtu kama huyu, mwasisi wetu Mwafrika mwenzetu ambaye amepigania uhuru. Umeona bwana? Kwa muda wa miezi 4, just imagine nakula nini, naishi vipi, familia yangu inakula nini? Kwa hiyo kunataka moyo sana katika mambo kama haya. Umeona, na huu ndio uzalendo halisi. Mimi napenda sana uzalendo, napenda kuwa mzalendo halisi. Na kama Watanzania wote tungekuwepo wazalendo, na nafikiri nchi yetu ingekuwa iko mbali sana. Yeah. Wakati nimetengeneza picha hizo, sasa Nikafikiria kitu kimoja kikubwa kwa endelezo langu la uzalendo, nikiwa kama Mtanzania na nikiwa kama nimegundua kazi kama hii, kazi ambayo sijawahi kuona Tanzania, sijawahi kusikia, sijawahi kuona in the world. Na sijawahi kuona in the world kwa sababu Afrika ndio ipo juu sana kisanaa, lazima tufahamu hilo. Wazungu hawawezi kabisa hivi vitu. Na hivi ndio vitu ambavyo Watanzania wa Afrika inatakiwa tujivunie. Na mimi nashangaa sana nchi yetu, kwa Watanzania wote nashangaa. Vinazaliwa vitu vingi vya ajabu ambavyo tunaweza kumtisha mzungu na kumweka chini, lakini vinakuwa viko slowly. Just imagine kama mimi ningekuwa nimefanya kama hivi alafu nikafa, nikawa nimekufa mimi hapa. Na humu kuna vitu vingi sana ambavyo nikikufundisha wewe unaweza kuniambia wewe nani amekufundisha kitu kama hiki. Kuna mambo mengi sana. Kuna vitu ambavyo humu yani ni masomo ambayo yanajaza vitabu vingi sana sana sana. Kwa hiyo hivi ni vitu vyetu ambavyo vya kujivunia. This is not mine, this is not belongs to me only. This is for Tanzania. Hii ni kwa Mtanzania, tena kwa Mwafrika. Umeona? Hii ni haki yetu wa Tanzania wote. Kwa hiyo nini hapa nataka niseme? Kwa kutokana na nimegundua kitu kama hiki na hakuna na sijawahi kuona wala kusikia, nikafikiria ni nini nifanye. Kwa kuwa nilijua kwamba hiki kitu kinaweza kikawa kisaminike sana kwa kipindi hiki na nyakati hizi, lakini wajukuu zetu wakagundua kitu kwamba kuna mtu alipita akafanya kitu kimoja cha ajabu mno. Sawa, wakasupport. Kwa maana hiyo historia yangu itasomwa kama kitabu kipindi hicho. Kwa hiyo niligundua kwamba kutengeneza historia nzuri nifanye nini? Nikaamua kutengeneza picha tano. Ya kwanza ilikuwa ya President John Pombe Magufuli, lakini ya pili ilikuwa ya waziri mkuu, ambazo hizo picha mbili tumeshazikabidhi. Ya waziri mkuu tumemkabidhi mwenyewe, ya waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Lakini picha ya tatu ilikuwa ni picha yetu hii hapa ya makamu wetu wa rais, mama yetu. Sawa. Hii picha tulitengeneza kwa muda wa mwezi mmoja na nusu, na tunahitaji nayo vile vile tuikabidhi kwa Mheshimiwa makamu wa rais. Na picha nyingine tumeitengeneza ya picha ya waziri wa sanaa, nitaionyesha baadaye, Harrison Mwakyembe. Lakini vile vile tulitengeneza picha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kwa nini tumefanya kitu kama hiki? Kwa sababu tunahitaji kwanza kufanya promo katika kazi yetu. Ni tangu mwaka 2000 mpaka sasa hivi hatuna mbele bado wala nyuma. Tulihitaji shule, tulihitaji darasa. Sasa hivi tulikuwa tunafikiri tungepiga hatua kubwa sana, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapiga steps. So kwa kutokana na kitu kama hicho, tunafanya promo kwa viongozi wetu. Tumeamua tufanye promo kwa viongozi wetu ili kuwa wazalendo halisi, lakini vile vile kutangaza kazi yetu, lakini vile vile viongozi watuchangie kiasi walichokuwa nacho. Hatuwezi kusema kwamba hii picha unavyoiona hapa thamani yake ni milioni 2. Ni kazi ya mwezi mmoja na nusu. Lakini mimi siwezi kumtengeneza mheshimiwa kama hivi nikaenda kumwambia mheshimiwa milioni 2 hiyo hapo picha nipatie. That is not okay. Kwa sababu gani? Mimi sijamwalika, alafu vile vile hajanialika katika hii fund, katika hii kazi kwamba nitengeneze hiki na hiki na hiki na hiki. So tunaomba watuchangie kiasi walichokuwa nacho. Kwa sababu gani? Tunahitaji tufungue darasa la Watanzania wenzetu, tunahitaji tufungue shule ikiwezekana, na tunayo haki ya kufungua shule. Kwa sababu gani? Ujuzi kama huu hatuna Tanzania, hatuna chuo kikuu cha sanaa Tanzania, hakina. Sasa tunafanya nini? What we wanna do? Tuna kitu gani tunahitaji kufanya kwa ili tuweze kuboresha na kusupport kitu kama hiki? Mimi nachukia sana kila siku tunasikia mzungu mara amegundua kompyuta hii, mara amegundua ndege inafanya hivi, mara wao wa China wamegundua gari inatumia maji. Lakini sisi kuna vitu vinagunduliwa mpaka watu wanakufa, vinapotea. Kwa hiyo ili swala sio tuachie tu viongozi na sio tu tuwasakizie viongozi. Tanzania tuna matajiri wapo hapa. Tanzania tuna watu ambao wana moyo wa kutoa, wengine wana ufahamu hata kuelimisha kwamba hey, BVBFBB keep here, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Umeona? Mtu anaweza kawa ni marketing manager mzuri tu akasema bwana mimi nitakusupport kwenye marketing. Kwa hiyo maana ya interview hii ni kwamba tunatafuta sponsor.
Tafuta sponsor kuweza kufanya issue kama hizi, kutusupport kufika juu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, ili ionekane Tanzania ni nini kisanaa. Hii sio tu haki yangu mimi Mtanzania, lakini ni haki ya Watanzania wote, kwa sababu mimi ningezaliwa South Africa inawezekana nisingekuwa na kitu kama hiki, ningezaliwa Amerika nisingekuwa na kitu kama hiki. Picha nyingine ambayo tulitengeneza ndio hii niliwaambia tutawaonyesha. Hii ni picha ya waziri wetu wa sanaa Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Sasa kwa sababu nilikwambia inaonekana.